Pia tuna tume ya utumishi wa mahakama, tunashirikiana nao vizuri sana, ipo ya bara, ipo na kule Zanzibar. Mwenyekiti wake wa tume ni Mheshimiwa Jaji Aziza Suwedi, lakini tumekuwa na ushirikiano mkubwa na yeye mwenyewe, tumetembelea tume kule na yeye mwenyewe Mheshimiwa Jaji Aziza Suwedi ameshafika mpaka hapa Dodoma, makao makuu ya mahakama kwa sasa. Ule ushirikiano unazidi kwenda vizuri na tume imetembelea pia kule. Yote haya nawaeleza ndugu zangu, muelewe kwamba muungano una matunda mengi, na tusibaki tu kufikiria kero za muungano ambazo nazo nafurahi zimepunguzwa sana. Nadhani umefika wakati wa Tanzania waelewe kwamba katika nyanja zote na sekta zote kabisa matunda ya muungano yanaonekana na ni vyema tuwasemee. Na ndio maana dada yangu Zamaradi nakushukuru kwamba na sisi muhimili mkatukumbuka wa mahakama, kwa sababu msipotukumbuka sisi huwa hatupendi sana kuja mbele ya vyombo vya habari. Kwa hiyo mnapotuita inaonyesha kwamba kumbe sasa matunda ya muungano yamekuwa makubwa zaidi. Niwaombe sana waandishi wa habari haya myasemee, vinginevyo kwa kweli kizazi kijacho hakitaelewa kwamba muungano ni nini. Unaweza ukafikiri ni aina ya spare part ya gari. Nawaambia ukweli, siwatanii. Hawaelewi, wanafikiri ni kuunganisha gearbox na engine. Lazima wanapokuwa watoto toka wakiwa tumboni mwa mama zao wajue kwamba kuna kitu kinaitwa muungano, na ndio maana kazi mnayoifanya ni kubwa sana. Nimalizie kwa kutoa wito. Nilidhani na mimi kama Mtanzania na kama mmoja waliozaliwa baada ya muungano na kama kiongozi mwandamizi wa mahakama, sio vibaya na mimi nikitoa wito kwa niaba ya mahakama ya Tanzania. Moja, nitamani nitoe wito kwa Watanzania kwamba wakati tulio nao sasa nahisi kwamba ni bora mno kwa afya ya muungano, tutumie vizuri. Narudia, mazingira tulio nayo sasa ni mazuri mno kwa ajili ya afya ya muungano, tutumie kadri inavyowezekana. Na hapa ni waombe waandishi wa habari, tumieni kalamu zenu vizuri ili kazi iweze kwenda vizuri na tuweze kuweka kumbukumbu vizuri. Jambo la pili, nafarijika kwamba kero za muungano zimezidi kupungua. Kwa hiyo na sisi mahakama tunafurahi kuona kwamba kero hizi zinapungua. Tungetamani ifike mahali siku moja kwamba hakuna kero, na inawezekana kama zilipungua na sasa zimebaki chache tu kabisa. Nadhani zote zilizobaki zinaweza kuzungumzika, na kwa kuzingatia kwamba kipindi ni mwafaka na ni kizuri sana, tunaamini kwamba siku moja tuseme kero za muungano ni sifuri. Na kama mnavyofahamu mpaka sasa muungano huu duniani ni wa kipekee. Nyingi zimekutana mpaka kule Soviet Union zimesha collapse, bado muungano huu upo. Kwa hiyo tunadhani kwamba ni jambo la maana sana, na tunadhani kuna faida kubwa ya kuwa kwenye muungano kuliko kutokuwa kwenye muungano. Kwa hiyo kuna faida zaidi ya kuwa pamoja ndani ya muungano huu. Lakini niseme pia kwamba uadilifu, weledi na uwajibikaji ni moja ya nguzo za mahakama, na tunaamini pia ndani ya muungano tukishajiisha uadilifu, lakini vile vile weledi na uwajibikaji, itakuwa ni jambo la maana sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.